Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Joshua. Natumika chini ya huduma ya Nayoth. Location au eneo ninalofanyia huduma ni Mianzini. Kutoka Mianzini kwenye mataa unapanda tu mita kama 400, unaulizia eneo linaitwa kwa Loningo. Pale mwishoni nitakupa namba za simu, lakini nataka nikupe kwa ufupi kidogo huduma tunazozifanya ni za namna gani. Pale tuna huduma ya ukombozi na uponyaji. Watu wengi wanakuja wanaponywa magonjwa, wanapokea majibu yao. Shuhuda ni nyingi sana sana sana, na hiyo neema inaonekana kwa wazi. Na ili kuthibitisha kwamba watu wanahitaji ukombozi, na kusomea neno fupi tu kwa kifupi, alafu niende kukaribisha mpenzi mtazamaji wangu. Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Unaona, Biblia inasema kuna watu ambao wanaonekana lakini wameshikwa kwenye magereza, wamenaswa kwenye mashimo. Lakini kuna ambao pia wanawindwa, nasema wanafanya kuwa mawindo. Yaani mtu anatembea lakini anawindwa atauawa lini, anawindwa ataharibiwa lini. Yaani wewe unakuta umepangiwa mipango mingi lakini huioni. Anasema wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza, lakini hakuna mtu anayesema rudisha. Sisi tuna neema Mungu ametupa. Unaweza ukawa unaishi hapa lakini umefichwa Tanga, umefichwa Mbeya, umefichwa kwenye mashimo. Tuna uwezo wa kusema rudisha na ukarudi. Hii ni huduma ambayo Mungu anasaidia sana watu wake kupitia neema aliyotupa. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Siku za huduma ni Jumanne, kuna ukombozi na uponyaji, lakini pia kuna siku ya Ijumaa. Ijumaa kuanzia saa 10 jioni ni ukombozi na uponyaji mpaka saa 12:30. Nataka nikupe namba za simu ikiwa unahitaji kuja au tukuombee kwa njia ya simu, unaweza ukapiga namba hizi 0754 258 113, 0754 258 113. Piga hiyo namba kwa mawasiliano, lakini pia kama unahitaji maombi tunaweza tukakuombea kwa njia ya simu. Nataka nitamke neno sasa juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka neno la uponyaji na uzima kwa huyu mtazamaji anaonitazama saa hii. Natamka nguvu ya Mungu ikufuate mahali ulipo. Hakuna umbali katika nguvu za Mungu. Pokea uzima ukiwa unaumwa mahali popote. Pokea mtaji ukiwa unahitaji mtaji. Pokea kazi ukiwa unahitaji kazi. Pokea mume, pokea mke. Chochote ulichokuwa unakihitaji saa hii kwa imani. Unganisha maombi haya. Neno la mtumishi wa Mungu ni sheria. Iwe kwako kama ulivyoamini, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana. Asante.